Kama kuna ujuzi mmoja ambao ukiniambia mimi nipendekeze leo hii kwamba nimwambie mtu ajifunze ujuzi ambao unaweza ukamletea mtu mafanikio kwa haraka zaidi, basi nitaenda moja kwa moja kukueleza kwamba ni kusoma vitabu, ujuzi wa kusoma vitabu. Ili uwe unasoma vitabu na ili uwe unasoma kila siku kitabu. Na ili uweze kupata mafanikio makubwa, basi at least uweze kusoma japo kitabu kimoja kwa wiki. Ukishindwa basi soma kitabu kimoja kwa mwezi. Ina maana kwa mwaka utakuwa umesoma vitabu 12 kama utaweza kusoma kitabu kimoja kwa mwezi. Lakini kama utasoma kitabu kimoja kwa wiki, ina maana utasoma vitabu labda 54 na zaidi. Na unaweza ukawa na mafanikio makubwa zaidi kwa sababu kitabu kinakubadilisha wewe katika njia ya ajabu sana na kuweza kufahamu mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyafahamu mwanzo. Lakini kubwa kuliko yote, kinakufanya wewe ujifahamu zaidi kuliko ambavyo ulikuwa ukijifahamu mwanzoni. Leo hii nitakukumbusha faida 10 za kusoma vitabu ili ziweze kukukumbusha na kukuamsha. Huenda utafute kitabu na huenda maybe ujiwekee lengo la kusoma vitabu kadhaa katika mwaka huu, katika miezi kadhaa ijayo au katika mwezi huu. Basi karibu sana sana sana. Hello, karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale wageni ambao wamejiunga leo kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu zote ukiwa wa kwanza kabisa kujulishwa pale tu ambapo zitakuwa zimeingia hewani. Lakini pia usiache kucomment kwa maana ya kutuachia mawazo yako kwa yale uliyojifunza au kama una maswali au chochote kile, tunapokea maoni pia. Lakini usisahau kulike na kushare na watu wengine ambao unaamini kwamba maudhui haya yanaweza yakawasaidia. Sawa sawa. Basi leo hii nimekwambia nitakupatia faida 10 za kusoma vitabu ili ziweze kutukumbusha kwa pamoja kama tutakuwa tumesahau, na basi tukaweza kutafuta kitabu na kuanza kusoma moja kwa moja. Faida ya kwanza ya kusoma vitabu, kitabu kinakuongezea uwezo mkubwa sana wa ubongo wako. Kwamba kama ambavyo kazi ama mazoezi huongeza uwezo wa misuli ya mwili, basi ndivyo hivyo kusoma huongeza uwezo wa ubongo katika kufanya kazi. Uwezo wa ubongo unapokuwa umeongezeka, ndivyo ambavyo msomaji wa vitabu anavyopunguza hatari ya kushambuliwa na maradhi kadhaa kama Alzheimer na dementia, kwa kuwa kuufanya ubongo wako kuwa thabiti kunaufanya kutopoteza uwezo wake. Faida ya pili ya kusoma vitabu, kitabu kinaweza kukupunguzia msongo wa mawazo, stress. Haijalishi unapitia mambo magumu kiasi gani, iwe mahala pa kazi au migogoro mikubwa nyumbani, kiasi chochote kile, aidha iwe ni mahusiano ama maswahibu yasiyohesabika katika maisha yako ya kila siku, lakini yote hayo yanaweza kupungua kabisa kwa kadri utakavyokuwa unazama katika usomaji wa vitabu au kusoma simulizi au kusoma makala kabambe ambayo inakusisimua kabisa. Riwaya iliyoandikwa kiustadi huweza kukusafirisha hadi katika ulimwengu mwingine kabisa na kukuondoa katika hali ya sasa inayokuzonga, hivyo kukupa nafasi ya kuburudika kiakili. Kwa hiyo kama una stress leo, una msongo wa mawazo, kwa nini usitafute kitabu leo hii na kuweza kujipatia matokeo ambayo tunayazungumza? Faida ya tatu ya kusoma kitabu, kitabu kinakuongezea sana maarifa. Kila jambo unalolisoma hukupa maarifa mapya. Huwezi fahamu ni wakati gani maarifa hayo yatakusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika maisha yako. Kuwa na utajiri wa maarifa ni nyenzo muhimu sana ya kukabiliana na changamoto pindi zinapojitokeza maishani mwako. Kumbuka kwamba katika maisha unaweza kupoteza vitu vingi sana. Hapa naongelea kazi, cheo, pesa, marafiki, hata afya yako pia, lakini huwezi kuyapoteza maarifa ulionayo. Na faida ya nne ambayo unaweza kuipata kutokana na kuwa msomaji mzuri wa vitabu, kitabu kinaongeza ukwasi wa misamiati. Kadri unavyosoma vitabu vingi kutoka kwa waandishi mbalimbali, ndivyo unavyojitajirisha juu ya misamiati yako. Kuwa na ukwasi wa misamiati husaidia sana katika maisha ya kila siku. Huongeza kujiamini na uwezo wa kuzungumza mbele ya hadhira. Hadhira yoyote huvutiwa zaidi na mzungumzaji mwenye kujiamini na mwenye uwezo wa kucheza na misamiati ya lugha kwa umaridadi kadri ya muktadha. Na faida ya tano ni kuongeza uwezo wa kutunza kumbukumbu. Pindi usomapo kitabu, kuna mambo kadha wa kadha hujikuta ukiyakumbuka kutokana na kitabu ulichokisoma. Mambo hayo yanaweza kuwa juu ya wahusika, historia zao, michakato yao katika mapambano kwenye maisha na mengineyo mengi. Ubongo wa binadamu ni kitu cha ajabu sana. Kadri ubongo wako unavyokumbuka mambo hayo, ndivyo uwezo wake binafsi wa kutunza kumbukumbu hata kwa mambo mengi mengine unavyoongezeka. Ulifahamu hilo? Anza kusoma leo hii. Faida ya sita unaweza kuipata kutokana na usomaji wa vitabu ni kwamba uwezo mkubwa wa kufikiria na kupambanua mambo utakuwa ni sehemu yako wewe. Umewahi kusoma riwaya kwa mfano, ukakutana na kadhia kubwa inayowazonga wahusika wa riwaya hiyo, halafu ukawa unafikiria namna za utatuzi kabla hata hujafahamu mwandishi ametatua vipi? Bila shaka wasomaji wengi hukutana na hili, na hii ni kweli kabisa. Hii huashiria kuongezeka kwa uwezo wako wa kutatua mitanzuko. Hii huashiria kuongezeka kwa uwezo wako wa kutatua mitanzuko katika maisha ya kila siku. Kuongezeka kwa uwezo huo huleta usaidizi wa msingi pindi unapokabiliana na kadhia yoyote katika maisha yako.
Lakini pia kuongeza uwezo wa kusaidia watu wengine wanaokuzunguka katika kukabiliana na masahibu yanayowazonga. Faida ya saba unayoweza kuipata kutokana na kusoma vitabu, tambua kwamba kitabu kinaweza kukuongezea uwezo mkubwa sana wa kuzingatia mambo, the power of concentration. Kwenye dunia yetu ya sasa iliyotekwa na mambo ya internet, uwezo wa watu kuzingatia mambo umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Ndani ya dakika 5 tu kwa mfano, mtu mmoja anaweza akajikuta kadonoa donoa kwenye barua pepe, kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Skype na kwingineko. Kupoteza uzingativu huathiri sana uwezo wa mtu kufanya kazi na kuleta matokeo yanayotarajiwa. Lakini unaposoma kitabu, nadhari yako yote huhamia kitabuni. Hivyo hali hiyo huongeza uwezo wako wa kuzingatia jambo unalolifanya pasipo kuruhusu mambo mengine kuathiri au kuingilia kati. Unapotumia walau dakika 15 mpaka 20 kila siku kusoma kitabu kabla hujaanza kazi zako asubuhi, kunaongeza uwezo wako wa kuzingatia kazi zako pindi utakapoanza kuzifanya. Ulifahamu hilo? Faida ya 8 unayoweza kuipata ukiwa msomaji mzuri wa vitabu ni kwamba kitabu kitakusaidia kuboresha stadi za uandishi wako. Awali imesemwa namna ya kusoma vitabu kunachochea ukwasi wa misamiati, kwamba utakuwa na maneno mengi mapya. Kusoma kitabu kutakuboresha zaidi stadi za uandishi wako. Unasoma vitabu kutoka kwa waandishi mbalimbali ambao wametumia weledi na mbinu kadha wa kadha. Unaongeza ustadi wako binafsi katika uandishi. Daima waandishi mahiri ni wale waliopata msukumo kutokana na usomaji wa kazi za waandishi wengine, hususan wabobevu kabisa katika fani hii. Ni kama vile ilivyo tu kwenye sanaa nyingine. Mtu wa sanaa moja mahiri ni yule aliyejifunza kwa kusikiliza au kufuatilia kazi za wengine mahiri katika fani kama yake. Faida ya 9 ya kusoma vitabu ni kwamba kitabu kizuri kinachochea sana utulivu. Kusoma vitabu huleta raha. Unaposoma kitabu kizuri, kile unachokisoma huleta hisia za amani na utulivu moyoni mwako. Kusoma maandiko ya kiroho hupunguza shinikizo la damu na kuleta kiwango cha juu cha utulivu. Kusoma vitabu vya motisha ama msukumo huboresha hali ya moyo na kupunguza uwezekano wa kushambuliwa na maradhi ya akili. Si hivyo tu, bali pia kusoma vitabu huongeza hekima. Na faida ya 10 na ya mwisho kwa leo, kama utakuwa msomaji wa vitabu, basi tambua kabisa kwamba kitabu ni burudani isiyo na gharama. Ni kweli, vitabu vingi vizuri huuzwa bei ghali, lakini usisahau kuwa unaweza kupata burudani ya karibu na bure kabisa kupitia vitabu kwa kujenga tabia au mazoea ya kutembelea maktaba iliyo katika eneo lako. Maktaba hizo huwa na mkusanyiko wa vitabu vya kila kabila, kuanzia riwaya hadi taaluma mbalimbali. Kama unaishi katika eneo lisilo na maktaba, bado unaweza kupakua vitabu vya mtandaoni kwa kupitia rununu ama tarakilishi yako, simu yako ya mkononi. Na hizo ndio faida 10 kwa leo utakazozipata kwa kupenda kusoma vitabu mara kwa mara. Lakini mara kwa mara ningependa tusiitumie sana. Naomba soma vitabu kila siku. Mimi nina grupu ambalo nafundisha kutokana na vitabu mbalimbali, na ni grupu ambalo linawasaidia watu wengi wasioelewa lugha ya Kiingereza kuweza kupata faida ya yale yaliyoandikwa na waandishi wa Kiingereza katika vitabu vya Kiingereza. Lakini zaidi ya hapo, hata ukiwa ni mjuzi wa Kiingereza, kuna mengi mapya unaweza kujifunza kupitia kwenye vitabu, ikiwa hauna muda sana kusoma vitabu, kwa sababu nachambua katika namna ambayo wewe utakuwa ukisikiliza na kufuatilia pia, kwa sababu utapata soft copy. Kwa hiyo kama utapenda kujiunga na grupu hili, tafadhali tuma ujumbe wenye maneno SPN Books Club kwenda WhatsApp namba 0759191076 na utatumiwa utaratibu wote wa kujiunga na grupu. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Shukrani sana kwa wewe unayefuatilia, na hali kadhalika shukrani sana kwa brother Fadhy Mtanga kwa kuendelea kutuwekea makala nzuri zinazohusiana na vitabu katika blog ambayo nitahitaji hapo chini. Ni mwisho wa mwaka, kuna wenye kufanya safari, kuwaona ndugu na jamaa na kuwa pamoja katika nyakati muhimu za shangwe na furaha. Ni muhimu sana kuhakikisha gari yako iko sawa na tayari kwa safari. Msimu huu wa sikukuu, Nzoa Auto Garage tunafanya check-up ya magari ya aina zote bure kwa computer diagnosis na mechanical, na kwa matengenezo yoyote ufundi ni bure. Wewe utalipia tu vifaa au spare kama brake pads, oil filter, engine oil, air cleaner na vingine. Tuna huduma ya kukufuata ulipo au karibu garage Ilala, mtaa wa Lindi na Bungoni. Tupigie simu 0762888777. Nzoa Auto Garage. Tunafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Watoto wanahitaji malezi yaliyo bora zaidi ili kukua katika mustakabali unaotakiwa. Tunatambua kuwa tabia na mwenendo mwema wa mtoto sio kitu cha bahati mbaya, bali ni lazima nguvu na maarifa yatumike kwa ushirikiano mzuri kati ya mzazi au mlezi na mwalimu wa mtoto. Karibu Good Hope Day Care Center. Tunalea watoto kuanzia miaka 2 hadi 5. Tunawapa elimu ya awali na malezi bora yenye uangalizi wa hali ya juu. Huduma zetu ni za viwango vya uhakika kuanzia chakula, Michezo, mazingira, masomo pamoja na huduma ya usafiri toka nyumbani kwenda shuleni na kurudi. Tupo Buswelu Ilemela Mwanza. Tupigie kwa namba 0763852305 au 0784500445. Good Hope Daycare Center, bright from the start.